Inakataza wasimamizi wa uchaguzi kuwa na vyama, inakataza kabisa, lakini imebaki hivyo hivyo kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia uchaguzi bila kujali kwamba hawa watu wana itikadi zao za vyama. Kwa hiyo miswada hii bado ina mapungufu. Miswada hii imempa nguvu kubwa sana mwanasheria wa serikali, imempa nguvu kubwa sana msajili wa vyama vya siasa. Yaani kwamba msajili wa vyama vya siasa anaweza akaja akapokea pingamizi, na pingamizi hilo tume wakija wakasema pingamizi la msajili ni sahihi au pingamizi la mwanasheria ni sahihi, hauruhusiwi kwenda mahakamani. Sasa haya mambo ni ya wapi? Sisi tuna mahakama ambayo kwa mujibu wa katiba ya ibara ya 107 kifungu A, ibara ndogo ya A inasema mahakama ndiyo sehemu ambayo ndiyo chombo chenye kutoa haki. Alafu wewe unatengeneza vifungu ambavyo unazuia watu wasiende kupata haki mahakamani. Unataka watu waende wapi? Waende porini, msituni, waende kushika silaha? Tunakuwa na mifumo ya watu kutafuta haki kwa amani, wewe unaziba watu kutafuta haki kwa amani. Tafsiri yake unataka wakatafute haki wapi? Kwa ni mambo ya ajabu sana. Msimamizi wa mwanasheria wa serikali anawezaje kumwekea mpingamizi mgombea? Huyu msajili wa vyama vya siasa anapeweje mamlaka ya kumwekea pingamizi mgombea? Sasa tujiulize maswali. Unadhani msimamizi huyu ofisi ya msajili au msajili anaweza akaenda akamwekea pingamizi mgombea wa CCM?